Habari za wakati huu mtazamaji wa Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Naitwa Anna Albert na leo mtazamaji, tutaangalia madhara yatokanayo na urembo. Na inasadikika kwa miaka ya 2018 mwanamke mmoja huko nchini Marekani katika mji wa Mexico alisadikiwa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kutokana na urembo uliofanyika katika mwili wake. Na hivyo basi hii inawagundua kwamba wanawake wengi wamekuwa wakipata maambukizi ya virusi vya ukimwi kupitia urembo mbalimbali waliokuwa wakifanya katika miili yao. Hapa nazungumzia urembo wa uso, urembo wa kucha, urembo tofauti tofauti ambao wanawake mara nyingi hupendelea kufanya na mwisho wa siku huwaletea madhara katika miili yao. Mwanamke huyu alipata maambukizi ya virusi vya ukimwi kutokana na kutumia kwa vifaa vyenye ncha kali ambavyo vilitumika katika mwili wake katika kupata huo urembo ambao alikuwa anauhitaji yeye. Na sasa wanawake wengi tumekuwa tukihitaji kufanya urembo bila kujali zile dhana ambazo tunakuwa tukizitumia katika kutafuta ule urembo. Mara nyingi kwenye saluni nyingi ambazo tunazitumia kufanya urembo, kumekuwa na vifaa vyenye ncha kali ambavyo vinatumiwa na kila mmoja wetu, haijalishi ni nani kaja, ni nani ameondoka, lakini mara nyingi vifaa vile vimekuwa ni vya kushare na watu tofauti tofauti, na mwisho wa siku vimekuwa vikitupatia maambukizi ya wanawake. Kumbe kuna vifaa vingi ambavyo vinatupatia maambukizi ya virusi vya ukimwi kupitia urembo ambao tunauhitaji. Kwa kutokana na huyu mwanamke ambaye aliambukizwa hivi virusi vya ukimwi huko nchini Marekani, ametuamsha sisi wanawake tufahamu kwamba kuna madhara yatokanayo na urembo. Na madhara haya ni mojawapo ni madhara ya kiafya, tunaweza tukapata maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine. Na hii ni kutokana na kwamba tunahitaji kufanya urembo bila kujali vile vifaa ambavyo vinatumiwa kufanyiwa urembo kwenye miili yetu kwamba vina madhara gani baadaye. Tunatumia vifaa vingi vya kushare na watu tofauti tofauti, hatufahamu ni kipi labda kitakuja kutokea baadaye. Mara nyingi tumekuwa tukiangalia tu, tunapenda kutengeneza kucha tupendeze, tutoboe pua, tuweke vipini, tufanye nini, lakini kumbuka vile vifaa ambavyo tunavitumia kufanyia urembo huu mara nyingi vinatumiwa na watu zaidi ya mmoja. Saluni nyingi ama watu wengi ambao wanatumia kufanya hizi huduma wanatumia vile vifaa kwa watu tofauti tofauti. Na tusitake kudanganyana kwamba hivi vifaa vinachemshwa kwenye maji ya moto ama vinatumiwa dhana yoyote mbadala ambayo inaweza kuondoa vile vimelea ambavyo vinaweza kuleta maambukizi katika mwili wako. Hapana. Mara nyingi vile vifaa vinatumika na kuwekwa, na akija mtu mwingine anatumiwa tena, na mwisho wa siku wanawake tumekuwa tukipata maambukizi kupitia hivi vifaa. Na imeonekana kwamba hii imekuwa ni njia mpya ama njia nyingine kabisa imekuja kwa wanawake kupatikana kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kutokana na urembo tunaofanya katika miili yetu. Na hivyo basi sisi wanawake tukae, ifike wakati tujitambue, tufahamu afya zetu ni nini. Afya ni bora kuliko urembo. Huwezi ukaniambia unapendeza alafu mwisho wa siku afya yako inatetereka. Na lakini kupitia hili pia tunaweza tukafahamu kwamba swala la urembo linaweza kutuletea madhara katika miili yetu kwa kufahamu katika njia mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia. Na hivyo katika miili ya wanawake ama mabinti wengi tumekuwa tukipenda kuonekana katika muonekano mzuri kwa kuwatazama watu maarufu labda wakiwa katika nchi tofauti tofauti, tunapenda na sisi tuonekane kama vile anavyoonekana yeye. Je, unafahamu ni kipi kimemgharimu mpaka vile anavyoonekana kuwa mzuri? Hatufahamu, kwa sababu wale wamekuwa wakitumia urembo ambao ukiwapendezesha zaidi, na sisi mabinti tumekuwa na tamaa ya kupenda kupendeza kutokana na watu ambao tunawaona tukiwapenda. Labda unasema huyu ni role model wangu, lakini unapenda kuonekana kama yeye alivyo, labda anavyopendeza. Napenda nikiona kucha zake zilivyo, nikiona sura yake ilivyotengenezwa, sijui labda nini na nini, lakini mwisho wa siku unakuja kufahamu kwamba swala la urembo linahitaji elimu, na elimu hii ipatiwe hasa kwa wanawake, kwa sababu tofauti na hapo tumekuwa tukitengeneza kizazi chenye maambukizi ya virusi vya ukimwi bila sisi wenyewe kufahamu, kwa sababu wanawake wengi wanapofanya hivi tumekuwa tukiweka ile dhana kwamba ukimwi haupatikani kwenye urembo wa kucha, labda kutoboa videvu, pua. Tunasema kwamba ukimwi unapatikana kwa kufanya mapenzi na vitu vingine. Tumekuwa tuna hiyo dhana siku zote, lakini ukiuhalisia imekuja mbinu mpya ambayo wanawake imetuibua sisi kufahamu kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi hayatokani na kuseksi peke yake, yaani kufanya mapenzi peke yake.
Bali maambukizi ya virusi vya ukimwi yanatokana na urembo tunaofanya katika miili yetu. Hivyo tuwe makini katika kutumia vifaa vyenye ncha kali kwenye kuremba miili yetu ili mradi tuonekane katika muonekano mzuri. Tuwe katika ustaarabu wa kufahamu miili yetu, ya kufahamu afya zetu, kwa sababu afya yako ni bora kuliko chochote. Afya yako ni dhamana yako. Wewe mwanamke, jitambue, linda afya yako. Na hii ni Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Tunapatikana katika peji zote za mitandao ya kijamii ikiwa Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Kwa heri.